Prince Dube agoma kuungana na kocha Ibenge. Hii imekuja baada ya kutokea vuta ni kuvute kati ya mshambuliaji wa kimataifa wa Zimbabwe Prince Dube na klabu yake ya Azam FC. Sasa klabu ya Al Hilal ya Sudani inayofundishwa na kocha Florent Ibenge imegonga hodi katika klabu ya Azam FC na kutoa ofa ya dola 200,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 509 ili kumnasa mshambuliaji huyo. Hata hivyo, ofa hiyo imekataliwa na Azam FC ambao wamesema dau la kumchukua mchezaji huyo ni dola 300,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 764 kama mkataba wake unavyosema. Mkataba wa Prince Dube na Azam FC umebakisha mkataba wa miaka 2.5 Azam FC utakao mweka kwenye timu hiyo mpaka mwaka 2026. Taarifa kutoka ndani ya chanzo cha kuaminika kutokea upande wa Prince Dube kimethibitisha kuwa Prince Dube kwa sasa hafikirii kurejea Azam FC na hata kujiunga na klabu nyingine yoyote, ila tu lengo kuu kuachana na klabu hiyo na kuwa mchezaji huru. Hayo ndio ambayo yanaendelea kunako medali ya soka kwa hapa Tanzania, ambapo mshambuliaji Prince Dube ameweza kueleza vile ambavyo alikuwa anapitia kwenye klabu ya Yanga, ambapo ameeleza kwamba yeye hawezi kucheza klabu ambayo ikipata matokeo mabovu wala hawasikitiki. Lakini pia akaongeza tena kwamba viongozi wa Azam FC wengi ni mashabiki wa Simba na Yanga, na ndio maana hata zikifungwa basi wao huwa hawasikitiki, hivyo yeye hapendi. Lakini kwa upande wake Prince Dube anadai kwamba yeye hafikiri kwenda klabu yoyote ile, hata hao Al Hilal ambao ya Sudan ambao wanamtaka, basi yeye anataka avunje tu mkataba na Azam ili abaki kuwa mchezaji huru, huku tetesi zikidai kwamba Prince Dube anaweza katumbukia pale kwenye rangi ya kijani na njano.